Jimbo la Musoma Vijijini limezindua mkakati kabambe wa kukabiliana na tatizo la wanafunzi kushindwa kuhitimu masomo yao kwa sababu ya kutembea umbali mrefu ili kufuata masomo.
Sababu watoto walikuwa wanakataa kwenda shule na wanakataa kwenda shule kusoma kwa sababu ya umbali wa shule. Yaani watoto walikuwa wanahangaika sana kwenda shule, wanashinda huko bila kula.
Maana tunachokitazamia ni shule sasa iendelee mbele, isiishie hapo. Kwa maana kwamba tuongeze tena majengo mengine ili kwa baadaye shule ikikua iwe na sifa sasa ya kuwa na watoto wengi zaidi kuliko watoto waliopo.
Shule hii tunataka ipate madarasa mengi na tunamshukuru mbunge kwa sababu mbunge leo ni mara yake ya pili kufika hapa na akawa anatusaidia kwa michango yake. Na ni lazima tumshukuru sana.
Kuisogeza hii shule karibu na hizi kaya za maeneo haya kuna wasaidia wanafunzi mambo mawili na wazazi kwa ujumla. Jambo la kwanza ni kuongeza ufaulu na jambo la pili ni kuwasaidia watoto waweze kupata uelewa wa kujua kusoma, kuhesabu na kuandika.
Ndio maana baada ya kufika hapa kuona kwamba labda tujaribu kupunguza umbali huo, tukaanzisha hii shule. Ni kweli mimi nimekuta wamenunua eneo ni takriban ekari 8 na walinunua kwa nguvu zao wananchi zaidi ya milioni 3 na wakachanga michango mingine na wakaanza msingi.
Kwa hiyo uanzishwaji wa hiyo shule itasaidia sana na kupunguza changamoto ya utoro, itasaidia sana kwa watoto. Ndio maana mwaka huu hapa watoto ambao wameshaanza wako 211. Asilimia kubwa ukiangalia idadi wanatoka kwenye vitongoji viwili, Gomora na hii Karaga hapa.
Kwa hiyo kufunguliwa darasa hili au kupata harambee kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya yatatuletea chachu sasa kwa wananchi kuona kumbe sasa kuna haja ya kuonyesha kuwa serikali sasa imeshapanua mipaka yake.
Vipaumbele yetu.
Cha kwanza elimu, cha pili afya, cha tatu kilimo, uvuvi na ufugaji, cha nne mazingira, cha tano michezo na utamaduni. Uongozi shirikishi Musoma Vijijini. Hamjashirikishwa leo?
Labda Msanja mnabadilika. Ni katika kata ambazo zilikuwa zinaenda pole pole sana kimaendeleo. Nasema uongo? Pole pole kweli kweli. Nadhani mabadiliko yamekuja baada ya kumpata huyu diwani. Nikichukua kata zangu 21, kata ambayo nakuwa nayo wasiwasi ni ya Msanja.